Muhimu mwanamke mjamzito kutembea navyo kwenye mkoba wake. Kitu cha kwanza, unatakiwa uwe na kadi yako ya clinic na bima ya afya kama unayo, ili iwe rahisi wewe kufika kituo cha afya hali ikibadilika. Kitu kingine, unatakiwa uwe na pesa ya kukusupport in case hali imebadilika, unahitaji usafiri au unafika kituo cha afya ambao hakitumii bima. Kitu cha tatu, unatakiwa uwe na chupi na pad in case umeanza kubleed ghafla au chupa yako imevunjika, utahitaji hiyo ili usilowane. Kitu kingine unatakiwa uwe nacho ni kanga au kitenge, at least pisi moja au mtandio mkubwa kukukava wewe, kukufunika kwenye situation in case umebleed au maji yamepasuka au chupa imepasuka. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ni simu au contact ya watu wa karibu ambao yatasababisha wewe ukipatwa na chochote watu wawe rahisi kukupatia wewe msaada wa karibu. So kwa mambo mengine kuhusu ujauzito, maandalizi ya kujifungua, subscribe to this channel na angalia video zangu nyingine. So see you.